Nataka nitumie dakika chache sana kujaribu kuwaonyesha mambo ambayo tayari tumefanya. Jimbo la Kawe kama unavyojua, wakati tunalichukua lilikuwa mikononi mwa chama cha upinzani na kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa nyuma. Kwa mfano, upande wa elimu, tangu tumeingia sisi Chama cha Mapinduzi, mimi pamoja na mwenzangu Diwani Manyama, upande wa miradi ya elimu tumefanya miradi yenye fedha nyingi sana ambayo nataka niwaonyeshe kiasi tu ili muone kwamba kazi tunafanya. Kwa mfano, tumekarabati vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Salasala ambapo tuliwaletea fedha shilingi milioni 30. Tumeshatekeleza tayari. Lakini pia ujenzi wa madarasa manne katika shule ya msingi Mivumoni ambapo tulileta kiasi cha milioni 80, tayari imeshatekelezwa. Lakini ujenzi wa matundu ya choo 13 kwenye shule ya msingi Benako tulileta milioni 29, matundu 13 tulileta milioni 29, tayari imeshatekelezwa. Lakini ujenzi wa madarasa sita ya sekondari Benako ambako ule mtaa wa Kilimahewa tulileta milioni 113.9 ambayo tayari imeshatekelezwa. Ukamilishaji wa vyoo matundu 12 shule ya msingi Kisauke pale tulileta milioni 10 na yenyewe tayari imeshatekelezwa. Ujenzi wa madarasa matano shule ya msingi Wazo Hill ambapo mtaa wa Kisanga tumeleta kiasi cha milioni 86.5 na yenyewe tayari imeshatekelezwa. Ujenzi wa madarasa sita Benako ambako tumefanya hiyo kazi kwa kiasi cha fedha ya shilingi milioni 120, hiyo nayo tayari imeshatekelezwa. Tupigie makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini ujenzi wa madarasa mawili katika ofisi ndogo mojawapo ya shule ya msingi Salasala mtaa wa Salasala tulileta kiasi cha milioni 47 ambayo nayo tayari imeshatekelezwa. Ujenzi wa choo matundu 12 katika shule ya sekondari Benako ambako ni mtaa wa Kilimahewa milioni 13.2 tayari yote hayo yameshatekelezwa. Ujenzi wa choo matundu 12 shule ya msingi Salasala mtaa wa Salasala kiasi cha milioni 13.2 na yenyewe tayari tumeshaleta pesa na imeshakamilika tayari. Ujenzi wa choo cha matundu 12 katika shule ya msingi Kisauke mtaa wa Madale tulileta milioni 12.2 imeshatekelezwa tayari. Ukarabati wa shule kule Nyakasangwe mabati 60 mtaa wa Nyakasangwe tayari tumeshatimiza na tumeshatekeleza tayari. Tupige makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini tumeshughulika na shule ambazo zilikuwa hazina madawati. Kulikuwa na watoto wetu ambao wanakaa chini. Mimi pamoja na diwani wangu tumepambana sana ili watoto wasikae chini. Kwa mfano Nyakasangwe tumeleta kwenye shule ya msingi Nyakasangwe tumeleta madawati 100 tukaondoa tatizo la watoto kukaa chini. Shule ya msingi Kisauke tumeleta madawati 110. Shule ya msingi Salasala tumeleta madawati 75. Shule ya msingi Wazo Hill tumeweka madawati jumla ya madawati 200. Shule ya msingi Mivumoni jumla ya madawati 150. Tumeondoa shida ya watoto kukaa chini na bado tunaendelea. Lakini miradi ya afya tumejitahidi sana kujenga jengo la wazazi pamoja na jengo la upasuaji maternity theater katika zahanati ya Salasala, mtaa wa Salasala. Tumeleta kiasi cha milioni 230 ili kuifanya zahanati hiyo iwe vizuri na iwe sawasawa kwa ajili ya wananchi. Bado tunaendelea na ujenzi wa choo na maandalizi mengine ya ujenzi yameanza kule mtaa wa Nyakasangwe. Tunataka na kwenyewe karibu almost bilioni 1 tujenge zahanati nzuri kubwa katika kata ya Wazo itakayosaidia kina mama kujifungua na kuwa na maisha safi. Lakini bima kwa wazee tumejitahidi sana katika kila kata kutengeneza utaratibu utakaowafanya wazee wapate bima.
Bima itatolewa bure kuanzia kwa wazee wenye miaka 60 ili tuwasaidie wazee wetu waishi muda mrefu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini tumejitahidi kutafuta pesa ili tujenge soko. Kwa mfano, tumefanikiwa ujenzi wa soko la Mivumoni ambalo litakuwa ni soko zuri sana kwenye hii kata yetu, linagharimu milioni 150. Sasa hii tayari tumeshapata pesa na utekelezaji unaendelea. Hii ni jambo zuri sana. Lakini wakati mimi naingia kuwa mbunge, barabara zote za jimbo la Kawe ni mbovu, mbovu sana. Ndugu zangu, niwaambie jambo moja ambalo limekuwa gumu kidogo. Jimbo la Kawe ni kuanzia Selander Bridge, ukiwa unatoka mjini tu, ukivuka daraja la Selander, mkono wako wa kulia ni jimbo la Kawe mpaka mpaka wa Bagamoyo. Ni jimbo kubwa lenye watu wengi. Kwa mfano, jimbo la Kigamboni, ule mtandao wa barabara zake za TARURA ni kama kilomita 300 tu. Jimbo la Kinondoni kwa pacha wangu Tarimba, barabara zote za TARURA ukiziunganisha ni kama kilomita 250. Jimbo la Kibamba barabara zote ukiziunganisha ndani ni kama kilomita 275 na Temeke. Lakini jimbo la Kawe barabara zote ukiziunganisha ni kilomita 1460, ni sawa na kutoka Dar es Salaam kufika mpaka Kigoma. Kwa hiyo na zote zilikuwa mbovu, lakini mimi nikasema nitashughulika nazo, na kabla sijamaliza ubunge wangu barabara zote zitaanza kupitika sawa sawa. Sawa sawa jamani, eh? Sasa nimefanyaje kwa barabara pamoja na diwani wangu? Kule bungeni mlisikia kwamba kila mbunge alikuwa anapewa milioni 500 kwa ajili ya jimbo kutengeneza barabara, milioni 500 ambayo ni nusu bilioni. Lakini mimi nikaamua nipite pite kwa njia zangu zingine, nikapita pita, badala ya jimbo la Kawe kupata milioni 500 kama wengine, sisi tumepata bilioni 14, bilioni 14, bilioni 14. Hebu sema bilioni 14. Zimeingia hapa Kawe. Tumefanya kazi. Wengine wamekula 500 500, sisi tukapita juu kwa juu, tukaweka gia ya ngano. Ndio maana unaona wananuna wale, tumewachapa wale. Wale wanaonuna wale wamekula kichapo wale. Chezea Kawe, chezea diwani Manyama, chezea Chama cha Mapinduzi Kawe, takula kichapo hapo.